Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea ni kuhusiana na alichokisema Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya soka ya Young Africa kutangaza kumaliza mkataba na Senzo Mbatha. Ifahamike siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Young Africa kupitia ukurasa wake wa kutoa habari waliweza kuposti habari inayosema kwamba Young Africa pamoja na Senzo Mbatha ambaye alikuwa ni CEO ama mtendaji mkuu, basi mkataba wake umemalizika na CEO huyo ameweza kuomba kuto kuongeza mkataba mwingine kwa kile kinachodaiwa kwamba anahitaji kurejea kukaa karibu na familia yake. Kupitia Young Africa waliweza kutoa taarifa kwa umma ambapo taarifa hii inasema hivi: Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 Serena Hotel katika jiji la Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa rais wa klabu Engineer Hersi Ali Saidi. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazigiza la kuto kuongeza mkataba wake unaoisha tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takribani miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito. Aidha, klabu ya Young Africa inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Huo ni ujumbe ambao uliweza kutolewa na klabu ya Young Africa kuhusiana na swala la Senzo Mbatha kuondoka katika klabu hiyo. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo Bwana Haji Sunday Manara naye pia ameweza kuibua mapya kuhusiana na Senzo Mbatha kuondoka katika kikosi cha Yanga. Ikumbukwe Manara pamoja na Senzo Mbatha wamefanya kazi sehemu mbili tofauti, yani walishia kufanya kazi pamoja katika klabu ya soka ya Simba na kufanya kazi katika klabu ya soka ya Yanga. Sasa Bwana Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha zikimuonyesha yeye pamoja na Senzo Mbatha, kisha kwa chini akaandika hivi: Maisha yana kasi na utaratibu wake, yana nyakati za kila aina, zingine nzuri, lakini nyingine nyakati sahihi zenye elimu ndani yake. Senzo, nimefanya kazi nawe katika taasisi kubwa mbili za football na zote huko tumeshinda kila kikombe cha ndani ya nchi. Tumekuwa marafiki wazuri mno katika nyakati zote na sikumbuki hata kwa bahati mbaya mimi na wewe kukuazana kwa lolote lile. Pengine kuna kitu tunafanana kilichofanya tuelewane vizuri kwenye kazi na katika maisha mengine, lakini sina budi kukubaliana na nyakati ngumu za kuachana tena. Familia zipo juu ya kila kitu. Nenda ukijua Yanga ni sehemu yako, ni nyumbani kwako, ni mahali sahihi kwako, siku ukirejea hata kwa matembezi tu. Wananchi tunakumbuka always na Bugatti kakuweka kipande maalum katika kumbukumbu nzuri za kujifunza mazuri yako bosi wangu. Kila laheri mwamba Senzo Mbatha. Huo ni ujumbe kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akimtakia kila laheri Senzo Mbatha. Lakini kwa upande wa Senzo Mbatha mwenyewe naye pia ameweza kuaga Tanzania kwa ujumla kwa sababu amefanya kazi katika taasisi mbili tofauti. Kwa upande wa Senzo Mbatha ameposti ujumbe unaosema hivi: It has been 3 years of learning and understanding the football in Tanzania is a religion and that it has its own culture, akimaanisha kwamba imepita miaka, yani imemchukua miaka mitatu kujifunza na kuelewa mpira wa Kitanzania. Kwa upande mwingine Senzo akaendelea kusema hivi: I would like to take the opportunity to thank everyone who has been a part of good stay here in Tanzania. Akasema kwamba anachukua nafasi hii na fursa hii kwa ajili ya kuwashukuru watu wote ambao waliweza kumfanya akae katika nchi ya Tanzania. Kwa upande mwingine akamalizia na kuandika hivi: Thank you Tanzania for your hospitality, one of the best football loving nation. At the first I learn nguvu moja and later understood daima mbele nyuma mwiko, that's where my home is at until we meet next time. Akimaanisha kwamba katika football La Kitanzania ameweza kujifunza vitu vingi, ameweza kugundua ukaribu wa watu jinsi ambavyo wanashabikia mpira wa Kitanzania. Kwa mara ya kwanza katika soka la Kitanzania aliweza kujifunza neno nguvu moja kutoka Simba, kisha baadaye akaja kuelewa kwamba kuna neno la daima mbele nyuma mwiko, hapa akimaanisha katika klabu ya Yanga. Huyo ndio Senzo Mbatha ambaye akiwa na Yanga ameshinda mataji manne: kombe la ligi kuu ya NBC, Azam Football Sports Federation Cup na Community Shield, yani ngao ya jamii, na kombe la Mapinduzi Cup. Lakini katika kipindi cha Simba alishinda makombe mawili tu, kombe la Vodacom na Azam Sports Federation Cup. Huyo ndo Senzo Mazigiza Mbatha ambaye ameondoka katika kikosi cha Young Africa. Nenda eneo la comment kwa alichokisema Manara na Senzo Mbatha. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.